Hapana, watu wa Ukambani, president anawauliza mmeamua aje, mnasema one term.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Wasema tutam. Na huyu Caleb. Huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue na
One time.
What is he saying?
One time. Fimbo. Wasionekane. Ndio. One time.
Continue. Hii kitu inasema Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Yeah.
Ruto naye ni mchokozi. Ni mchokozi mbaya sana. Sikiza hii.
Pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Eh? Kuna watu wanaishi huko Tseikuru? Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko? Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge, tusijenge?
Lakini sasa pia Kalonzo hapo alichoma. He knows politics in Kenya is about optics. Ingefaa atengeneze hiyo barabara. Juu hiyo barabara itamletea shida. Unaona Ruto ni mchokozi mbaya sana.
Majamaa mimi amenibulanda. Huyu Morocco naye kila mahali. Mali nambari uno wako anafanya anafungua maendeleo ama anafanya shughuli ya maendeleo. Huyu Morocco anakuaga tu. Bulanda.
Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya, na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini?
We endelea kuambia watu wataenda mbinguni, alafu mtu atokee Jahannam atakuwa tu anaimba jina yako. Githinji alituambia sisi tutaenda mbinguni. Naongelesha watu wa Ukambani. Wewe ukijipata Jahannam ndo utajua huyo si mtu ana placingi watu in yeah. Nimalizieni hiyo sentence.
Kuna mtu anaweza kaa hivi ahurumie kina Kalonzo, Ruto akisema hawana akili kweli? Eh? Hakuna mtu anaweza laumu Ruto. Juu Ruto anauliza watu. Ruto anaambia watu, hawa watu hawana agenda. Wanataka kunitoa kwa ofisi, sawa, wanataka kuchukua serikali. Agenda hawajui, mambo ya barabara hawajui. Ile mambo wanajua tu ni one term na Kasongo. Ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli?
Na tumeshinda tukiongea hapa. Tukiambia wakina Wamunyoro, tukiambia wakina Kalonzo, hii mambo ya one term ni sawa, kuna watu inafurahisha, lakini mambo ya maandamano iliisha. Wakenya washa move on. President Ruto asha acknowledge Wakenya washa move on, na kitu yenye Wakenya wanataka ni kazi ifanyike. Ile kazi inafaa kufanyika ni nini? Barabara zijengwe, stadium zijengwe, Stima iwekwe, maji iwekwe. Hizo ndio shida za Wakenya sai. Kusema ati shida ya Wakenya ni kutoa Ruto, hapana. Hiyo mimi nakataa. Sisi wote tuna one term, lakini one term haiwezi kuwa agenda yetu as Kenyans. Hiyo ni kutubeba ujinga. Na sikieni vile Ruto anasema.
Ya kuunganisha stima ya wananchi hawajui. Wale majamaa agenda hawana. Wale majamaa mpango hawana.
Mnasikia?
Wale majamaa
Ataendelea kutoi na hawa watu, ataendelea kuonesha how clueless they are. Na by 2027 Wakenya watakaa chini hivi wajiulize, tutoe Ruto mwenye kuna vitu wanafanya ama tuingize hawa watu wenye hawajui ni nini wanakuja kufanyia Wakenya.
I think the headline this video is pushing distracts you from what is really happening in the video. Because yes, Kasongo tells him anampatia instructions aje, this is like a joke. But alisema nini ndo Ruto ajibu hivyo? This guy calls him out. He says Ruto alikuja akapromise hawa watu bridge, atawapatia title deeds and some other thing. I don't want to speculate. So he is saying kuna zenye zinafuatiliwa but they're happening slowly, but bridge haijakam, title deeds haijakam. So he tells him, naomba ukuje Feb ufungue bridge upate watu title deeds. Lowkey, this guy is calling him out for false promises. Lowkey, Ruto was embarrassed and had to put him in his place. Ndo akasema unanipatia amri na haujui mimi ni rais. But what's happening in this video is he's being called out by his own people. Let's see if he fulfills the promises this time.
Breaking news. Kasongo aliita Stephen Kalonzo mtu mwenye atumia akili, eh? Yaani Kalonzo atumia akili venye ako opposition huko hatumii akili. Ati alimwambia akuja aungane na yeye watengeneze serikali, Kalonzo akakataa. So Kalonzo hatumii akili. Sasa tu venye bado tu Ruto anaendelea na ziara akipiga siasa hivyo, eh? Akaambia wananchi, si mnaona niliambia Kalonzo akuja akakataa. Eh? Sasa si yeye atumie akili? Eh? Ama watu wa Ukambani mnasema aje? Wakamwambia one term. Ati mnasema aje one term, eh? Uwezi tusi mtu kwao, hata kama ako aje, mtu unaweza tusi yeye kwao ni Musalia Mudavadi na Wetangula, hao ni sawa. Lakini Kalonzo ama Gachagua hao uwezi watusi kwao. Kwao uwezi. Matiang'i uwezi mtusi kwao. Natembeya uwezi mtusi Western. Mtu unaweza tusi ni watu wawili peke yake, Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao wengine hutawatusi. Sasa mko akiuliza mnasema aje one term. Na ni hivyo tu.
Please go and tell William, this is not the way to run a country. You can't bring contractors. Today is when? Saturday. Friday. When were they in Mali? On Tuesday. On Wednesday. Wednesday, matinga yote yalikuwa pale. Me, I didn't know barabara ya kuja kwa Pastor Ezekiel's parents, mother-in-law, inapitia hapo. So tukapitia. Mahali wali launch on Wednesday. Hakuna tractor ama any sign kwamba kuna president alikuja hapo na contractor aka launch. You cannot do that. You can't cheat a whole nation. If there's a contractor on site, that contractor should be continuing. Of course, they'll come and say, oh, we are going to mobilize and whatever. But as a president, you should not have allowed that. To go and launch a non-existing contract. Perhaps it's not even in the budget. Ni kupatia watu tu, kupumbaza watu. Kwa hivyo mambo haya ni ya ajabu. Haya ya William Ruto na kudanganya Wakenya imeweka world record. You cannot launch today and tomorrow hakuna matrakta. Imeenda.
Hapana, hapana.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.